Maeneo ya Shanzu Mombasa. Gidi, unajua watu wanaambiwa mambo ya siri ya ndoa inafaa kuwa ni siri ya ndoa, Watu wawili.
Watu wawili.
Sasa kuna mwanadada maeneo ya Shanzu, yeye alikuwa na rafiki yake wa dhati. Kwa hivyo chochote kinafanyika na ndoa yake na mume wake, anaambia huyu mwanadada, Anatoboa siri kwa huyu mwanadada ambaye alikuwa ni rafiki yake wa dhati.
Anapeleka nje.
Sasa juzi mume wake wamekosana na mume wake. Mume wake akafurusha huyu mwanadada. Baadaye huyu mwanadada anapigia ule rafiki yake simu. Anamwambia, bana, unajua tumekosana na bwana. Akamwambia hiyo mambo bwana, unafaa kuangalia ndoa yako. Kumbe kitu kimefanyika. Huyu rafiki yake sasa ameolewa na bwanake. Yes. Can you imagine? Yaani mtu ambaye ulikuwa unampatia siri zako za nyumbani, unamwamini yeye ni kama rafiki yako wa dhati. Baada ya yeye samahani, baada ya kufurushwa na mme, sasa huyu mwanadada ambaye ni rafiki yako wa dhati alikuwa anampatia siri za ndoa, ndio bwana.